My good friends, mambo ni mengi, masaa ndio hatuna. There's something I want to address and I will address it. For me, to President from Vietnam, President of the Republic of Vietnam, this message I'm passing to you. I know we only have some minutes for that girl to be killed. Don't dare. If you want peace in your country, don't dare killing that Kenyan lady. You can't frustrate someone who doesn't have anything. Hana mbele wala nyuma. So your government, you want to frustrate that little lady, itaharibu uhusiano wa Kenya na Vietnam Republic. Naomba Musalia Mudavadi, the Foreign Affair, Minister of Foreign Affair, ingia katikati na ujiulize, wakati huu msichana alikuwa anasafiri kutoka Kenya kwenda huko, kwani huyu msichana yeye hakusoma? Ajue hata kusoma hii ni Saudi Arabia, hii ni Vietnam. Hii ndege inaenda Saudi Arabia, hii inaenda Vietnam. Jamani, wale wanatafuta pesa nje, wale wanasukuma watoto wao waende nje, please follow up properly na ujue agent gani amepeleka mtoto yako nje. Let me now go back. Kwa wale wana hapa Kenya ambao wanatamani kwenda nchi za nje, kindly, kama we unaenda Saudi Arabia, we unaenda Canada, we unaenda Dubai, we unaenda sijui wapi na umepewa passport, you need to know hii passport umepewa imebeba ni passport ambayo inaenda wapi. Usikue nyumbani ukwe hujasoma wewe, sasa we kazi yako jui kila kitu na unabeba unaenda nchi za nje, unaenda kufanya nini huko? Don't allow. Kama umetoka nyumbani umejua bagi yako imebeba nini, umejua vizuri, maana yake ndege, ukipanda ndege huwezi, hawata kuruhusu ubebe kitu ambayo inapita kilo 20. Hawezi kubali. 23 hawezi kubali. Sasa mimi nasema tu kwa unyenyekevu, wale wanatafuta kazi nchi za nje, kindly make sure huyu anakupeleka airport, huyu agent, ukae ukijua amekupea nini umebeba. Kama anakupea kitu bebe, ama amekuweka kwa bagi yako bila wewe kujua. Usikuwe mshamba, ubebe hata nyoka, ufike airport upigwe hadi upigwe risasi ukufe huko. Hakikisha hiyo bag umebeba imebeba nini, reconfirm. Na kama mtu anakupea kitu bebe, muulize hiyo kitu ni nini. Wacha kukua mshamba juu umeona kazi, sasa utaki kuuliza swali juu umeona ukiuliza swali hautaenda huko. Sasa ndio mwisho ya familia yenu. Usione hivyo. Kuwa gangari hata kama hiyo kazi kae. Jiulize hii ni nini imebeba. Kama amekupea kitu upeleke huko, muulize ni hii kitu gani unanipea nibebe. Hakikisha umecheck bag yako. Ukipewa mzigo, hakikisha ujue mzigo ni ya nini. Don't just carry things because we nyinyi you are coming from a poor background. Ukifanya ngwe, sasa kazi yako imesimama na hapo. Mungu amejua kwa nini ulizaliwa. Nikiendelea, sasa huyu msichana naongelelea, huyu anaitwa Ann Ndetu. Ndetu anauliwa leo saa 2 ya leo. Which I know William Ruto, Samoei Arap Ruto na Musalia Mudavadi ameshaingililia katikati. Hata kupiga simu nadhani umeshapiga simu. Nataka nikwambie, unaona hao watu wote, most of them ambao wanafungwa, wanafungiwa maisha yao yote, ujue hao watu wengi wao ni wale hawajafanya makosa, wamewekelewa. Sasa huyu msichana ambaye hana hata mbele wala nyuma, yeye alikuwa anabeba, inawezekanaje abebe cocaine? Alafu huyu msichana inasemekana alikuwa anaenda Dubai, yeye akapanda ndege ya kwenda Vietnam.
Akashikwa huko. Sasa kana hata kama we ni mshamba kiasi gani, surely. Umepewa unaenda unafaa uende Dubai. Na umepanda ndege ya kuenda Vietnam. Hii ni uchawi ama nini? Sasa oh, we need to follow this. Unajua countries ziko tofauti. Hapa Kenya ukipata na hatia unafungwa maisha. Nchi zingine unanyongwa. Sijui nchi zingine unachomwa, I don't know. Sasa huyu msichana inasemekana alipewa hiyo rolls za bangi, ilikuwa 2 kg, 2 grams, haijafika hata kg. Sasa bag yake kama ilikuwa inafanya inspection, naangalia amebeba nini, ndio ikapatwa hizo vitu. Kwani hapa airport Kenya alipanda aje bila kuchekiwa? Si angeshukiwa na hapa hapa Kenya. Ama huyu jamaa anajiita Njoroge alionga hadi mwenye nini? Alionga mwenye pilot na wale wa askari wanacheck watu. Sasa Njoroge, you need to be arrested immediately for giving this girl, for putting this girl into troubles. I know wananchi wa Kenya mahali popote huku ukiwa wapi, kindly just pray for this girl. If you're praying for Director J, if you're praying for Sina David, if you're praying for Ralph, Dankulo, Chisaka, and so others people, and some people, Riaga, put this girl in prayer because this girl might die today. Bye bye, and let's meet to the next episode for this evening.